Maisha haya tunapita tu, vijana wa sasa tunaishi tu.
Hawezi kupita ng'oa.
Asumani, kwa nini unasema hivyo? Mbona sikuelewi?
Hapo kisichoeleweka ni nini? Tafuta mke uoe anko.
Hivi we mtoto unanitafuta nini? Umetoka huko ulikuwa unacheza, umeamua uje hapa unifuate unichokonoe chokonoe, si ndio?
Mimi nakwambia ukweli, hizo kazi za kike anko.
Yaani watoto wa siku hizi mnajiona mmekuwa, yani mnajua kila kitu. Hivi nani alokuambia kuosha vyombo ni kazi za kike? Na ukiona hivyo, ujue hizo ni dalili za uvivu mapema.
Lakini anko, mimi kwa mtania tu. Si unajua mimi napenda matani sana.
Mimi najua kama unapenda matani. Ndio maana wakati unanitania pale, mimi wala sijakupa attention. Kwa sababu najua ningekupa attention, kichwa chako kingekuwa hicho, ndio ungeona sifa.
Ukasirike kweli au unasema tu anko?
Nani mimi anko nikasirike? Ah, vibaya hivyo. Mjomba ni mama, wewe jiachie tu tania tania. Eti anko wangu kaniambia hivi eti ninune? Ah, mimi sipo hivyo anko.
Aha, kumbe mjomba ni mama, mimi nilikuwa sijui.
Kumbe ulikuwa hujui, maskini. Ndio leo unajua mjomba zaidi ya babu, ndo nakwambia hivyo. Kinachokuchekesha nini?
Ah ah, hamna kitu.
Unacheka mwenyewe. Ah, endelea kucheka kama unacheka kaa zombi. Mimi nakuuliza unacheka nini, unacheka mwenyewe. Maajabu.
Ah ah.
Asumani, unacheka nini?
Yaani hapa ninawaza ungekuwa mwanamke na unavusha hizo sufuria, hata ingekuwaje?
Unasemaje Asumani?
Tena utavokuwa unaniambia anko, vyombo vinaniumiza nitaosha kesho.
Mbafu. Wewe umefunga mlango eh? Shenzi mkubwa wewe. Nitakukamata na nazunguka mlango wa nyuma. Pacha, alichonifanyia anko wako mimi sijakipenda. Na mimi nakuchana kama ndugu yangu. Kweli yule ni anko yetu. Lakini huko anapoenda anavuka mipaka. Kwani kafanya nini? Mbona nichanganya? Sio nakuchanganya. Yule mtoto mdogo mimi hawezi kunijibu mimi vile. Hata ungekuwa wewe usingependa.
Mimi nitaenda kumwita hapa. Sipendi tabia yako unavyomsingizia anko wangu. Yule mtoto mdogo hawezi kufanya jambo likakukera kiasi kama hicho.
Ina maana mimi namsingizia, si ndio? Nakuuliza mimi wa kumsingizia mtoto mdogo?
Ndio ananisingizia malaika watu, bora tu anko umekuja.
Ona sasa. Mtoto cheki unavyomtesa mpaka ananyong'onyea kiasi hichi ndugu yangu. Ah, malezi gani hayo? Umefundishwa mtoto anatakiwa umkee hata kama babake na mamake hayupo, aone kama yuko na wazazi wawili. Mimi sipendi bwana.
Ah, kumbe umjui mtoto eh? Huyu mtoto ni Snake My Shadow. Yaani mtoto wa Bongo Movie huyu. Tena nina mpango wa kumpeleka Kaole au nikampeleka kwa Gabo Zigamba huyu mwigizaji. Huyu mtoto ana kipaji, ananiigizia hajafanya nini wewe? Wewe ulinifanyia nini kule? Ulinifanyia nini na yale masufuria?
Masufuria? Masufuria gani hayo anko?
Ah, anakusingizia, si ndio? Unataka mimi nionekane sina akili mbele ya anko wako nimekusingizia. Thank you. Unajifanya mwitu mduhu, si una akili? Nitakukamata utajaa tu wewe. Nakwambia utajaa.
Bwana anko, mbona unapenda kunionea? Sio vizuri.
Ah ah, anko usiwe mnyonge hivyo. Huyu kaka yako ana matatizo ya akili. Kuna kipindi maisha yakiwa magumu yanampiga piga analeta kama dishi linayumba. Sikiliza. Kuanzia sasa hivi anko wangu atakuwa chini ya uangalizi wangu. Naomba usimnyanyapae kwa kitu chochote kile. Sawa?
Sawa, utajua mwenyewe.
Anko wangu tuondoke.
We kaka, vipi tena, mbona umeshika tama kulikoni?
Mdogo wangu, mimi naogopa kwenda nyumbani kwa sababu nimefeli mtihani.
Umefeli mtihani? Sasa shule unaenda kufanya nini?
Bahati mbaya mdogo wangu, mimi sikupenda kufeli.
Najua kama hujataka kufeli. Mimi hapa nataka nikusaidie. Je, uko tayari?
Ndio nipo tayari unisaidie. Je, utanisaidiaje?
Wewe unasoma shule gani na form ngapi?
Mimi nasoma mchanganyiko form 1, shule iko Ilala.
Ah, kumbe unasoma mchanganyiko. Mwalimu mkuu wenu wenyewe mimi babangu.
Hii acha uongo, sisi mwalimu wetu mkuu ni mwanamke.
Ah, kumbe wa kike. Sasa wewe hapo wewe ndo mama yangu. Ushakuja hapa shule?
Ndio kujaga nayo.
Wewe unataka kupasi wewe? Nipe shilingi 10,000 nitaenda kurudia mtihani wako.
Sasa mama yako akikufuma urudia mtihani wangu utafanyaje?
Hiyo jambo dogo tu kwangu, wewe nipe hela afu maneno baadaye.
Hii hapa chukua.
Asante.
Kwa hiyo matokeo yangu utapata lini sababu hiyo hela ya tusheni?
Sikia sasa. Nitakupigia simu zitaita, tutaonana baadaye.
Sawa dogo, sasa kusasha mtihani wangu.
Maisha magumu, hela sina. Yaani maisha haya ukipata nafasi ya kwenda kwa Zulu Natali hata usirudi.
Utakula kwa macho. Utakula kwa macho. Utakula kwa macho.
Hela hiyo.
Utakula kwa macho.
Asmani hela hiyo.
Utakula kwa macho.
Wewe jisha uwe hela hiyo. Oho, nitafutie ubaya. Kwanza hiyo hela umeipata wapi?
Nimeipata benki, sio shida zangu, nasemaje?
Hata mimi naona sio shida zako eh? Ah? 10,000 tembo na mwanae, tembo na mwanae. Lete nikuwekee yangu. Hii inaenda kuweka kwenye kibubu. Nikiweka kwenye kibubu zinakuwa. Siku ya sikukuu naenda kununulia yale maswali yako nayapenda Chuck Norris yale jeje yalochanua chini yale. Nakuwekea hii yako. Kweli sio shida zako kenkenke. Sili kwa macho naiweka humu. Unasemaje?
Aha, umeona hela unajifanya una urafiki na mimi.
Sio kama nimeona hela. We mjomba wangu mimi na yeye rafiki kitambo. Si unanielewa? Mjomba wangu ana hela na mimi mwenyewe nina hela. Mjomba si mama. Kwa hiyo nalisi mimi. Kwanza niangalie vizuri nikikaa kwenye kioo vimeno kama vyako. Unaviona? Ako. Mimi nashangaa, sisi familia yetu tuna chembe chembe za hela. Lakini ngaja kushangaa mimi mbona sina hela? Kumbe backup ninayo. Kadogo titi. Atititi. Raha.
Sasa hizi anko.
Salama, una shida gani?
Mjomba wako kachukua hela yangu ndio kufuata.
Kachukua hela yako?
Eh.
Hela yako kivipi?
Amenidanganya.
Kakudanganya kivipi? Mbona wewe umechukua hela ya watu au?
Hela yako gani? Mbona mimi sikujui?
Ah, ngoja kwanza. Wewe unasema hela yako kachukua bei gani?
Shilingi 10,000.
10,000?
Eh, choka chaka.
Ah, hapo nimeelewa. 10,000 yenyewe si ndio hii?
Eh.
Imechaka chakaa eh? Shika baba.
Asante.
Ulimpa kwa matumizi gani?
Alisema tena mamake mwalimu mkuu wa shuleni kwetu.
Mama yake mwalimu?
Eh.
We mtoto na dhambi zako, mama yako mwalimu tangia lini wewe? Mtume, mdogo wangu wahi nyumbani, sawa eh? Mimi nitamalizana naye mwenyewe. Jamani maskini. Alikuwa kakuingiza mjini huyu. Mtoto dude huyu, mimi namjua. Wewe. Haya, mamako mwalimu tangia lini?
Haya kuhusu kwanza ushaniharibia njia yangu. Usinitibue.
Nisikutibue nini? Sasa leo Asumani ndo nimejua tabia yako. Ulijua mimi hapa ni yule mwingine, anko wako mwingine, yule kasafiri, mimi ndo yule nilirudi. Na nilifanya hivi maksudi mtego ili nijue tabia yako. Kumbe ndo tabia yako hii ilivyo. Maskini mtoto ulikuwa unaonekana mwema, kumbe una tabia mbaya kiasi hicho.
Nikwambia kitu anko, umechelewa kunijua, hichi kichwa hakina kitu kabisa.
Wewe si unajifanya hamna kitu kabisa. Mimi ndo changu kimenyongolota. Sasa nakwambia utake usitake, unafunga vilago vyako unarudi kijijini.
Hii anko nisamee.